Kazi yake tu ni kukaa. Yeye sasa ndiye amekuwa sasa kama sijui yeye ndio deputy tena, za zingine wakitoka natoka na Ruto akienda nje kukopa pesa zingine. Mimi nakwambia Mudavadi na Ruto, mfanye juu chini zile embassy zote zenye watoto wetu wenye wako Saudia, wenye wako wapi, tunataka tuhakikisha hao watoto walikuwa wamerudi. Juu walienda kutafuta. Ile pesa yenye walienda kutafuta ndio hiyo machungu wanapata. Lakini mimi mnashindwa na serikali yetu. Mbona vitu zinafanyika, vitu zingine fani fani. Kwanza kwa hii serikali vile imeingia, vituko ndio zimefanyika mingi sana. Juzi tumeona hapa Endarasha Academy watoto wamekufa tu kiujinga. Hata tujamaliza Lebanon ndio hiyo. Na unapata wenye wako na Wakenya wenye wanafanya kazi huko na nchi zingine. Lakini serikali imenyamazia. My friend, hakuna kunyamazia hapo. Serikali tunataka tu tuambie hivi, mtafanyaje hao watoto wenye wako Lebanon, wale wasichana watarudi aje? Si nyinyi kukaa kwa ofisi mkiangalia treasury imeingiza pesa ngapi, mkisikia government tumepora pesa ngapi. Hiyo ndio kitu mimi sitaki kusema ati nasema nabombeleza serikali. Na kama wewe utakuja hapa useme wale wasichana wenyewe wamejitakia kwenda huko, utatuambia wamejitakia aje kama ni maisha ndio iliwasukuma huko. Hakuna vile mtoto wa mtu anaweza lia mpaka mtoto analia, wanalia. Wanasema tu wasaidiwe. Wengine watu wanasema wasaidie. Sasa mimi nashindwa, sasa sisi wa Kenya wenye tuko tutawasaidia aje? Na government iko, na Ruto si ataoni hii kitu. Hii kitu Ruto anaiona vizuri. Mudavadi anaiona vizuri. Huyu former governor huyu wa Machakos alikuwa anaitwa sijui nani. Sijui mtu au nani. Anaona vizuri. Na juzi tena ndiye anasema vizuri ati wanataka kuimport watu 100,000. Wasichana waende wafanye kazi. Kwani sasa Wakenya wamekuwa ni mizigo ya kupelekwa nje? Shida ikipatikana huko mtake kuwasaidia. Lakini mnataka kungojea mpate pesa kutoka kwa mikono yao. Ilikuwa pale hakuna ushuru yenye hakulipia. Alilipia. Lakini unasikia leo hii tunaambiwa ile kanisa yake hata alipiange ushuru. Kwani Ruto ameiba mpaka sasa ameamua kuingia kwa makanisa? Kwani unaandama mpaka umeandama Ezekiel, umemwandama. Sasa umefika mahali umeona sasa solution tu yenye imebaki, wacha sasa nimwambie hiyo kanisa yake alipiange ushuru. Mimi nataka kuambia serikali sahi, na nataka kuambia anaitwa na nataka kuambia nani Mbadi hivi, CS hivi. Mtusaidie hivi. Wacheni maneno ya kutumika pia nyinyi. Wewe ni CS. Pesa ile ikikata ikienda kwa KRA inakuja kwa nini? Kwa treasury yako. Sasa hii nikuulize, hii ni Ezekiel ikikatwa itaingia wapi? Juu ya tutu ya mtu akiweka tu crusade mahali muone watu wamejaa, mnajua tu kuna pesa imeshaingia. Sasa mliona wale watu wenye walikuwa wamejazana huko ni pesa ilikuwa imeingia. Bwana, kitu kama hiyo tutaki, serikali hatutaki. Wizi mnafanya wizi, lakini kuna wizi ingine mnafanya ya ujinga. Mwachane na maneno Ezekiel. Na mimi hiyo ni sitaongea tena nikirudia. Serikali hamuko sawa. Mmefika mahali mmekuwa wenda wazimu. Hiyo si poa sana. Maneno ya Ezekiel si poa. Sasa mmefika hizi makanisa zingine mbona mjai hata wakina Ng'ang'a ndio hao mjai waambia. Sijui akina nani hao mjai waambia. Lakini Ezekiel peke yake ndio mmeona tu sasa mwambie atoe ushuru. Juu ya kanisa yake inajaza watu. Juu Kenya haina kanisa, haina nini? Ati ndio hiyo kanisa ndio peke yake inabeba watu wengi. Ati ndio inaleta sadaka mingi. Manjuru ndio hao waka hapa. Pesa zinapelekwa na G4S kwa bank. Mbona mjai mfuatilia yeye? Mmeamua kufuatilia kanisa Ezekiel. Hiyo ni uchungu sana, lakini wacha tuachie hapo.